Majina naitwa Dennis Wanjala, macho ya Rais William Ruto kwa ground. Mimi nataka kuambia maneno na madaktari. Wacha niwaambie wananchi, hii serikali ya William Ruto inafanya kazi na budget.
Ni ovyo bana.
Inafanya kazi na budget.
Kabisa.
Wewe huwezi kuwa daktari, huwezi kuwa intern, wewe unafanya training, serikali ndiye inalipa, bado unakuja kusumbua serikali eti wakupee pesa.
Gonjeke kabisa.
Pesa ya mama yako. Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, hatuna pesa madaktari saa hii. Ni warudi hospitali wafanye kazi. Na tutakaa ngumu.
Hatuna pesa bwana. Wacha ongee bwana. Kwa wewe bwana, ona huyu mtu.
Nataka kusema hivi, mi naungana na William Samoei Ruto kwa ajili ya kukataza madaktari wasiwaendozi hizo pesa, Mr. Speaker. Wewe mi wanasema kila wakati, wewe daktari na mtu ambaye alisomea agriculture ni tofauti, ni courses, lakini wewe huwezi sema umesomea miaka 7 with a lot of money eti wamespend udharau mwenye amesomea agriculture ya miaka 2. Wewe ungeenda usomea agriculture waje udaktari. Mr. Speaker, hao watu wanalipwa pesa. Ni kama mtu wewe uko na chakula kwa mdomo, alafu at the same time unataka mtu amelala njaa siku 2 akose chakula, wewe uendelee kuweka kwa mapua. Mr. Speaker, hii haitawezekana. Na hii kitu, Mr. Speaker, imelenga vitu mingi. We unaona watu wanasema kwa ajili ya CS huyu mtoto wetu Nakhumicha, wamelenga tu yeye wa muimpeach, si kitu ingine. Waje hizo vitu, Mr. Speaker, hiyo mimi siwezi kubaliana nayo. Madaktari wanafanya hiyo kazi kwa ajili wanasukumwa. Hata ndio unaona Kalonzo anasema anaenda kwa support, at least ajishikilie afanye maandamano. Mr. Speaker, hiyo ni kazi bure. Kitu ingine, Mr. Speaker, nitaongelea kwa ajili ya hii manyumba. Mimi kabla sijazaliwa na venye nilizaliwa nikajua kuongea, wazazi wangu walikuwa wananiambia kwamba niko na deni over 40,000 na mimi bado ni mdogo, Mr. Speaker. Sasa saa hii Kenya mahali tumefikia, lazima wasanye ushuru, wafanye vitu kama hizo, kujenga manyumba ambayo itakuwa affordable, mimi nipate nyumba, Mr. Speaker. Alafu kitu ingine, Mr. Speaker, tukipeana William Samoei Ruto muda wa miaka 5, Mr. Speaker, kufikia 2027, niko sure kwamba, Mr. Speaker, hii Kenya inaenda kunyoroka. Mtu asituambie, Mr. Speaker, kwamba mtu anaenda kuharibu Kenya badala wafanye mikakati ya kusaidia mwananchi. Mimi kwanza sana napigania mtoto yangu mwenye nimezaa na wenye wanakuja nyuma, sababu nataka watoto 10 na zaidi. Jo mimi ni Mluhya, Mr. Speaker. Huyo mtoto ataishi miaka maisha mzuri, sababu ile mtu atakuwa ametengeneza nchi. Mumeona huko Turkana wakati wameenda, mtu anatoa 2 billions in a month. Na hiyo ni ushuru tu na halalamiki, na anasema ongeze William Ruto miaka 25 aendelee kutengeneza nchi, Mr. Speaker. Mimi naungana na hiyo kitu. My boss William Ruto, tengeneza nchi.
Sawa, asante. Number 4.